Ndugu yetu mfuatiliaji wa Utume TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha mwongozo wa kujifunza Biblia, ikiwa leo ni somo la 7 ambalo ni somo la juma hili. Na somo hili linasema utume kwa jirani yangu, na fungu letu kuu linatoka kitabu cha Luka na ile sura ya 10 na mstari wa 27, nalo linasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote, na jirani yako kama nafsi yako. Na mafungu elekezi ambayo yatahusu katika somo la wiki hii ni kitabu cha Luka na ile sura ya 10 mstari wa 25 mpaka 37, Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 16, Yakobo 2 mstari wa 17 mpaka 22, Mathayo 22 mstari wa 37 mpaka 40, Wagalatia 5 na mstari wa 14, Mika 6 na mstari wa 6 mpaka wa 8. Ndugu yangu, katika wiki hii tunaenda kuangalia kwamba namna gani ambavyo upendo wetu kwa Mungu unaweza kuwa wa juujuu tu ikiwa tunasema kwamba tunampenda, lakini upendo wetu daima umekuwa juujuu tu. Lakini somo hili litakaribisha karibu sana tuweze kuelewa namna gani ambavyo Mungu anahitaji upendo wetu uweze kujikita mizizi katika imani ya Yesu Kristo mwenyewe. Tunadhani kwamba tunampenda Mungu, lakini upendo huu unadhihirishwaje katika maisha yetu ya siku kwa siku? Je, unadhihirishwaje mpendwa? Je, somo letu la wiki hili linasema utume kwa jirani yangu, na jirani yangu ni nani? Unaposoma katika ile sura hasa ya 10 kitabu cha Luka na mstari wa 25 mpaka 37, unakutana na kisa cha Msamaria mwema ambacho hasa ndio kimejengwa katika somo hili la wiki hii, limejenga hapo. Na hivyo unakuta mwanasheria ambaye anamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Je, kuuliza au kujibu swali hili kwa mtazamo binafsi kuna badili mwelekeo au kipaumbele kutoka kwa yule anayehitaji msaada hadi yule anayetoa? Je, badiliko hilo katika mtazamo huleta hatari ya kubadili ujumbe na kanuni ambayo Yesu anataka tuielewe na kuitenda? Kama ambavyo Yesu anaonesha kutoa jibu sahihi kwa swali haitoshi katika agizo lake kwa mtaalamu wa sheria, Yesu anasisitiza umuhimu wa utendaji na kuiweka Injili katika vitendo. Hii inamaanisha kuwa sharti tuwe mikono na miguu ya mwili wa Kristo. Hata hivyo, Yohana wa kwanza na ile sura ya mstari wa 20 nasema, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Kwa hiyo waandishi wa Biblia wanakubaliana kwa pamoja na wanaandika wazo moja, na hivyo juma hili tunaenda kujikita hasa na magani ambavyo tukamtambua jirani yetu ni nani, lakini pia tunavyoweza kufanya utume kwao, na mwisho wa somo hili utakuwa umeelewa vizuri jirani yako ni nani na namna gani uweze kufanya utume kwake. Hivyo kisa cha Luka 10 mstari wa 25 mpaka 37, kisha cha mwanasheria mmoja ambaye alimfuata Yesu na kumuuliza maswali kadhaa. Moja wapo ni kwamba aweze kufanya nini ili aweze kurithi uzima wa milele, ambalo lilikuwa ni swali la muhimu kuliko yote. Watu wengi waga wanajiuliza sana. Na katika Injili ya Luka mtu anakuja kwa Yesu na hilo swali kweli ni swali muhimu kuliko yote. Hata hivyo, kwa ajili ya mwanasheria na hadhara, swali hili lilikuwa ni mwanzo ambao Yesu angeweza kuutumia ili kuwachochea kuchunguza mioyo yao wenyewe. Ni swali gani linaloweza kuwa muhimu zaidi kuliko hili? Hili ambalo nasema nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Haidhuru mila na au desturi zetu za kidini ni zipi, nyuma ya hayo yote kuna swali hili la muhimu ambalo mimi na wewe msikilizaji wangu tunatamani tuweze kujiuliza.
Tunatamani tuweze kujiuliza, na hivyo kwa kweli kama ni hivyo, tunatamani tuweze kupata uzima wa milele, ijapokuwa nia ya huyu mwanasheria ilikuwa ya kutiliwa shaka. Mwanasheria huyu alikuwa akiuliza swali muhimu, na Yesu akiwa mwangalifu siku zote kutumia kila fursa kwa ajili ya utume. Haikujalisha kwamba aliuliza swali hilo ambalo alikuwa akimjaribu, na Yesu alijua kwamba alikuwa akimjaribu, lakini bado Yesu ambaye ni Mungu hakika alitamani kumjibu, na hata hivyo alimjibu. Wakati zingine watu wa dini zingine wanatuhoji kuhusu imani yetu. Kwa mfano, marafiki zetu wa Waislamu hutuuliza maswali yanayohusiana na uungu wa Yesu, kama vile ni wapi katika Biblia ambapo Yesu alisema kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo huwaga wanatuuliza maswali hayo. Hivyo ndugu yangu, tunahitaji tu kuwahudumia wengine kadri tuwezavyo, bila kujali njia zao, bila kujali nia zao za ndani kabisa. Badala ya kusikiliza tu yale ambayo wengine wanatuambia, tunahitaji kusoma maandiko, neno la Mungu wenyewe, kwa sababu Yesu aliweza kumjibu yule mwanasheria akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Je, wasomaje? Mnaposoma ile Luka 10 na mstari wa 26, alimrejelea katika andiko. Hivyo watu wote wanapotuuliza maswali kuhusu imani zetu, inatupasa tuwashuhudie na kuwauliza waweze kusoma katika neno la Mungu, Biblia Takatifu. Kwa hakika kuna jukumu la walimu na wahudumu, lakini mwishowe ni lazima twende katika Biblia kwa ajili ya kweli zilizo muhimu. Hivyo yule mwanasheria akaweza kuhitaji namna gani ataweza kurithi uzima wa milele. Ndipo alivyoulizwa na yeye mwenyewe akasema mwenyewe. Naposoma Luka 10 mstari wa 27, akajibu kwamba anasoma katika Torati kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, lakini pia na umpende jirani yako kama nafsi yako. Na hivyo alivyomwambia hivyo Yesu, na yeye akajibu, fanya hivyo nawe utaishi. Kwa waumini wengi kutoa majibu sahihi kuhusu mafundisho na imani si vigumu hivyo. Changamoto badala yake inakuja katika kufanya kile wanachojua ni sahihi na kufuata kile wanachokiamini. Mwanasheria mwenyewe aliweza kujibu, lakini kwa kweli changamoto yake ilikuwa ni kufanya kile ambacho anakiamini. Kujua tu kuhusu kumpenda Mungu na jirani yako hakutoshi, unatakiwa kulitenda. Sikiliza msikilizaji wangu, nikisema ninawapenda wengine lakini siwajali wengine kanisani, au nikipuuza mahitaji ya wengine ninapoweza kusaidia, imani yangu yafaa nini? Ukristo sio tu seti ya imani tofauti kabisa, ni mtindo wa maisha, na hiki ndicho kitu ambacho cha pekee sana ambacho tunatamani tuweze kuelewa katika somo hili. Na hivyo Yesu akaweka msisitizo hasa kuwapenda majirani zetu, kuwapenda majirani zetu, na hii kuwapenda majirani, na hii ndio ulikuwa msisitizo sana wa hata manabii wa Agano la Kale, sio tu kwa Yesu bali tu hata Agano la Kale. Na unapoangalia vizuri habari za manabii, walihimiza watu na viongozi wao. Kwa mfano, unapoangalia Isaya 1:17 anasema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, patieni yatima haki yake, teteeni mjane. Lakini pia hata manabii pia walikuwa wakali katika kukemea udhalimu wote. Eliya alimkemea mfalme Ahabu kwa kumuua Nabothi na kuiba shamba lake la mzabibu. Amosi pia aliwapinga vikali kabisa watawala wa Israeli kwa sababu kwa malipo ya rushwa waliwakandamiza maskini, waliwanyanyasa wahitaji na kuwanyima haki walionewa, badala ya kuruhusu haki tirike kama mto na uadilifu kama kijito kisichokoma. Hata manabii wa kale na wenyewe waliendelea sana kuweza kuhimiza watu, na hivyo na Yesu anakuja anatuhimiza. Sikiliza nukuu hii kutoka katika ya kitabu cha Christ's Object Lessons Na ule ukurasa wa 49 anasema upendo ndio kanuni ya msingi ya serikali ya Mungu mbinguni na duniani, na lazima uwe msingi wa tabia ya Mkristo. Hili pekee linaweza kumfanya na kumdumisha kuwa imara. Hili pekee linaweza kumwezesha kustahimili mwonjo na majaribu. Na hivyo ingawa alisema kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, Warumi 1 mstari wa 17, lakini kuishi kwa imani si kitu ambacho kimejificha, kisichojulikana au kisichoonekana kwa wengine. Kwa lazima kiweze kuonekana kwa wengine. Ndio maana katika ile Wakorinto wa kwanza na ile sura ya 13, Paulo alisema kwa mkazo mkubwa kwamba ikiwa mtu anadai kuwa na ujuzi mwingi au kufanya matendo makuu au kuwa na imani kubwa au hata kutoa maisha yake, lakini hana upendo, basi mtu huyo amekuwa kama shaba iliayo na utupu uvumao, na upatu uvumao. Wakorinto wa kwanza na sura ya 13 na mstari wa kwanza. Na hivyo ndugu yangu, je, hichi kisa hasa cha Msamaria mwema kinatusaidia nini kwetu leo? Kutoa majibu yote sahihi ilikuwa rahisi kwa mwanasheria, lakini kufanya mambo hayo lilikuwa tatizo kubwa miaka 2000 iliyopita, na bado ni tatizo kubwa la wengi wetu leo. Ikiwa imani yetu ina maana yoyote, ni lazima tuwafikie na kuwasaidia wale wote wenye mahitaji ambao wanatuzunguka. Na hivyo hatutatatua matatizo yote ya ulimwengu kabla Yesu hajarudi. Hatujaitwa kufanya hivyo, lakini hadi wakati huo kazi yetu inaweza kuwa ya msingi kama kumsaidia mtu ambaye unamjua hana chakula cha kutosha, au inaweza kuwa kumsaidia mshiriki wa kanisa ambaye anakabiliwa na udhalimu, hata ubaguzi ambao unasalia kuwa tatizo halisi katika ulimwengu wetu hata leo. Na hivyo ndio maana kila tendo la haki, huruma na ukarimu huleta nyimbo mbinguni. Baba katika kiti chake cha enzi huwatazama wale wanaotenda matendo haya ya huruma na kuwahesabu pamoja na hazina zake za thamani sana. Ndio maana ukizingatia kwamba maneno ya Yesu katika Mathayo 23 yalikuwa makali yaliyojawa na ukweli kuhusu hali ya maudhui ya dini ya Israeli. Maneno ya Yesu pia yalikusudia urejeshwaji wa watu wake ili watu wake wawe majirani wenye huruma. Yesu alitaka watu wake waifahamu sheria kwa njia mpya. Aliwataka Israeli kumtazama Mungu na majirani zao pia. Kusudi la Yesu lilikuwa kwamba Israeli wampende Bwana Mungu wao kwa moyo wao wote. Na hicho ndicho ambacho tunakijifunza, kitu cha pekee sana. Lakini tunapoenda kumalizia somo letu hili, sikiliza nukuu hii ambayo inatoka katika kile kitabu cha Ministry of Healing, kimeandikwa na Ellen G. White na peji ya 195 anasema, upendo wa kweli unawasaidia watu ili kuweza kujisaidia wao wenyewe. Ikiwa mtu mmoja anakuja mlangoni kwetu na kuomba chakula, hatupaswi kumwacha aondoke na njaa yake. Umaskini wake unaweza kuwa ni matokeo ya bahati mbaya, lakini ukarimu wa ukweli una maana zaidi ya zawadi ya kuwa kawaida tu. Inamaanisha kuwa na mapenzi ya kweli kwa ajili ya ustawi wa wengine. Tunapaswa kutafuta kuyajua mahitaji ya wahitaji na wenye dhiki na kuwapa msaada ambao utawanufaisha zaidi. Kutumia busara na muda na juhudi binafsi kuna gharama kubwa zaidi kuliko kutoa pesa tu, lakini ni upendo ulio wa kweli. Je, nimalizie hapa kwa kukwambia sasa jirani yako nani? Katika ile tatoa nukuu katika kile kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote na ile sehemu ya pili na ukurasa wa 114 anasema hivyo, swali jirani yangu ni nani lilijibiwa milele. Kristo ameonesha kwamba jirani yetu hamaanishi yule tu tunayesali naye au wa imani yetu. Haimaanishi utofauti wa mbari, rangi au tabaka. Jirani yetu ni kila mtu ambaye anahitaji msaada wetu. Jirani yetu ni kila mtu aliyejeruhiwa na kuumizwa Na mwovu Shetani. Jirani yetu ni kila mtu ambaye ni mali ya Mungu. Na hivyo ni kuachie na changamoto katika somo hili la juma hili. Anza kuomba kila siku kwa ajili ya mtu ambaye ni tofauti na wewe, au hata kwa ajili ya mtu ambaye wewe binafsi unaweza usimpende. Hebu kabili changamoto kwa namna hii. Orodhesha angalau majina matatu ya watu unaofahamiana nao ambao sio wa imani yako. Tambua mahitaji yao ya kihisia, kimwili na kijamii, na kufikiria jinsi unavyoweza kuhudumia binafsi mahitaji hayo. Unaweza kuwafanyia nini kivitendo katika juma lijalo? Hebu karibishe katika ombi. Baba yetu wa mbinguni, nashukuru kwa kutuongoza katika somo hili salama. Katu.